Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 13 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya wafiadini wa kwanza wa kanisa la Roma. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 21 aya ya 5 na aya ya 8 hadi aya ya 20a. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 28 hadi aya ya 34. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya 28 hadi aya ya 34. Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kukutana na Yesu mponyaji. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo amefika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, na hapo wanatokea watu wawili ambao wana pepo. Tunaambiwa kwamba watu hao walikuwa wakiishi makaburini na walikuwa ni wakali sana hata kuweza kuwadhuru watu waliokuwa wakipita katika njia ile. Lakini tunaona wanatambua ukuu wa Yesu, wanatambua kwa kupiga kelele, kwa kusema kwamba tuna nini nawe mwana wa Mungu, na wanamuuliza kwamba je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Hawa wanatambua ukuu wa Yesu. Mapepo yanamtambua Yesu, na ndiyo maana anamuuliza kwamba tuna nini nawe mwana wa Mungu? Wanamtambua kuwa ni mwana wa Mungu. Sisi je, tunamtambua Kristo kuwa ni mwana wa Mungu mponyaji? Basi tunaambiwa kwamba hawa mapepo wanamuomba Yesu waende katika kundi lililokuwa karibu, lile kundi la nguruwe, na Yesu anawaamuru waende katika kundi lile, na pepo hao pamoja na nguruwe wanafia baharini. Mpenzi msikilizaji, hawa mapepo walilia kwa sauti wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Sehemu hii mpenzi msikilizaji inaonyesha kwamba pepo ni hatarishi na kwamba Yesu ana mamlaka makubwa juu ya hao mapepo. Yesu anapoingia mjini kwa kuwaponya hawa watu wawili waliokuwa na mapepo, na hivyo kuonesha kuwa nguvu yake juu ya uponyaji na kuondoa uovu ni mkubwa sana. Sisi tunakutana na Yesu, tunamwambia nini katika Ekaristi Takatifu, katika sala zetu? Hawa watu wawili wanaponywa wenye pepo, na ndiyo maana tunaambiwa kwamba Yesu ni mponyaji.
Ni wazi kwamba, mpenzi msikilizaji, pepo waliowashika hawa watu wawili walikuwa ni wakali kupindukia, hivyo kufanya watu wengine wakae kwa hofu na wasiwasi kiasi kwamba hakuna mtu angeweza kuthubutu kupita katika maeneo hayo. Jambo la kushangaza, mpenzi msikilizaji, ni kwamba Yesu ana mamlaka makubwa, ndiyo maana aliwatoa wapepo na kuwaingia kundi lile lililokuwa nguruwe na kuteremkia baharini. Maana watu wa mji ule wanaogopa, walikuwa wakiogopa sana kiasi cha kwamba waliweza kumwambia Yesu aondoke katika mji wao. Inaonekana kwamba Yesu kuwaponya watu hao wawili ilileta mtafaruku mkubwa sana katika mji ule. Mji huo inaonekana ulikuwa ni mji ambao walikuwa wakipenda watu waendelee kuteseka na mapepo. Mimi na wewe tunawaonaje wenzetu wanaopata misukosuko na mahangaiko? Je, tunawapelekea Yesu au sisi tunakuwa kama hawa watu wa mji wa Wagerasi wanaomfukuza Yesu baada ya kuwaponya hawa watu wawili wenye pepo? Kuna wakati pia sisi tunamfukuza Yesu kwa sababu ameleta mafanikio kwa wenzetu, kwa sababu ameleta maendeleo kwa wenzetu, kwa sababu biashara ya wenzetu inaonekana ni nzuri, kwa sababu kazi za wenzetu zinaonekana ni nzuri, lakini kwetu sisi tunaona hawajatendewa vyema kwa maendeleo yao. Hatuna budi kumuomba Yesu kwa maombezi wa wafiadini wa kwanza wa kanisa la Roma. Mimi na wewe kwanza tumtambue Kristo kuwa ni mponyaji katika shida zetu, mahangaiko yetu na taabu zetu zote. Tumkimbilie Yesu aweze kutuponya na tuwapeleke wenzetu kwa Yesu. Tusimfukuze Yesu kama hawa watu wa mji wa Wagerasi walivyomfukuza Yesu baada ya kuwaponya watu wawili. Mimi na wewe tuwe na moyo wa kuwapeleka wenzetu wakutane na Yesu mponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifatele Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.